Naitwa Rosalia Julius, nimetokea Tabata Kimanga na mtoto anaitwa Alvin, ana miaka 2 na miezi 10. Aligundulika na ugonjwa wa kisukari, alikuwa anachemka, anatapika. Nilimpeleka Tabata shule, wakajaribu kuikontrol sukari yake ikashindikana. Wakaniandikia tena niende Amana, na wenyewe wakapambana, ikashindikana, wakasema nimlete Muhimbili. Nimemleta Muhimbili, wamepambana, ikakaa sawa. Kwa hiyo bado naendelea na kliniki Muhimbili.
Naweza nikaongelea kidogo tatizo la sukari kwa watoto. Watu wengi wanafahamu sukari ni mostly kwa ajili ya watu wazima tu, inatokea kwa watu wazima, lakini sukari pia tunayo kwa watoto wetu kuanzia miezi 6 tunaweza tukakuta watoto wanapata hili tatizo la sukari pia kuanzia miezi 6 kuendelea. Na linatokea vipi? Mara nyingi ni kinga za mwili zenyewe zinakuwa zinashambulia lile kongosho ya mwili wa binadamu. Una kongosho ambalo linatoa ile homoni ya insulin ambayo kazi yake ni kuweka uwiano sawa wa sukari. Kwa hiyo ile kongosho likiwa limepata itilafu yoyote, zile seli zinakuwa haziwezi kutoa ile homoni ya insulin na sukari kwenye mwili inakuwa haikai inavyotakiwa. Okay? Na mara nyingi kuna vitu vingine vinachangia, lakini sio moja kwa moja. Mfano, mtoto ambaye hajanyonya maziwa ya mama kabisa anakuwa katika hatarishi ya kuweza kupata hilo tatizo, lakini haina uhusiano wa moja kwa moja. Kuna aina za virusi mbalimbali, okay? Mfano echovirus na bakteria wengine wanachangia pia, lakini hauna, kama nilivyosema mwanzo, hakuna uhusiano wa moja kwa moja. Ya kikubwa zaidi ni zile kinga za mwili zinakuwa zinaenda kushambulia lile kongosho. Tunasema kinga zinakuwa zinashindwa kulitambua kongosho, linaenda kufikiria kongosho ni kitu kibaya, ni kitu kigeni kwenye mwili. Kwa hiyo katika kujitahidi kujilinda, linaenda kulishambulia, linaenda kuua zile seli ambazo zinatoa ile homoni ya insulin. Mara nyingi dalili zake zinafanana tu na zile dalili za watu wakubwa ambao wanakuwa na sukari. Mtoto anaweza akawa anakojoa sana, anakuwa anakunywa maji sana, anapungua uzito kwa haraka ya vyote hivyo vinachangia kujua kwamba huyu mtoto, hizo ndo dalili zenyewe kwamba mtoto ana sukari. Lakini mtoto anaweza akawa na, tunasema, dalili tofauti ambazo sio common sana. Mfano, anaweza akawa na kidonda kisichopona, ya mtoto anaweza akawa na fangasi tu zimetokea kwenye mwili ya. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri mama akiona hizo dalili aende mara moja hospitali, ya kusiwe na ile kuchelewa, maanake akichelewa inamletea mtoto madhara zaidi. Okay, nini kujikinga? Kujikinga, mtoto akishapata, kama nilivyosema, mara nyingi ni kinga za mwili zinashambulia kongosho. Siwezi kusema kuna kitu ambacho unaweza kwa kikinga zaidi mtoto asipate, lakini atakapokuwa ameshapata zile dalili, unamleta hospitali haraka, tunamwanzishia matibabu ya tunamwanzishia matibabu na matibabu yake ni kuchoma insulin, hiyo homoni ambayo inakuwa haitolewi na kongosho. Tunaanza kumwanzishia mara moja, na anakuwa anachoma maisha yake yote, kwa sababu atakuwa anahitaji, kwa sababu lile kongosho linashindwa kutoa hiyo homoni. Huu ugonjwa wengi wanafikiria ni ugonjwa wa kurithi. Hapana, kama tofauti yake na ile aina ya sukari ya pili, mara nyingi kule kuna kurithi, lakini huku kwenye hii type 1 ya yenyewe ni autoimmune. Kwa hiyo haina kurithi kwamba amerithishwa kutoka kwa baba au kwa mama, inakuwa sio. Lakini once ukiwa na mtoto ana sukari aina ya kwanza, kuna uhatarishi wa mtoto mwingine kuwa nayo, na kama ni mapacha, kuna hatarishi ya huyo pacha mwenzake kuwa nayo ya kunakuwa kuna genetic factor zina play role kwa, lakini sio moja kwa moja, lakini sio kwamba inarithishwa kutoka kwa baba au kwa mama.